Karibu sana ndani ya Extra Online TV ambapo naendelea kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani pale ambapo nastahiki kukujuza kila muda kila wakati. Basi sina shaka na wala sina hiana na kujuza popote pale. Kikubwa zaidi ni jumla majina 8 wamekabidhiwa kamati ya mashindano ya Yanga iliyo chini ya makamu mwenyekiti Injinia Hersi Said ili kushusha majembe ya kazi kuelekea msimu ujao wa ligi. Kocha mkuu wa timu hiyo raia wa Tunisia Nasreddine Nabi ndiye aliyekabidhi majina hayo katika kamati hiyo tayari kufanya usajili wa wachezaji. Mmoja wa mabosi wakubwa ndani ya Yanga amezungumza na Extra Online TV na kusema kuwa kocha huyo hadi hivi sasa amependekeza kufanyika marekebisho au maboresho ya haraka ya kikosi kwa kusajili katika maeneo matatu baada ya kukaa na kikosi hicho kwa zaidi ya mwezi mmoja. Bosi huyo alitaja maeneo hayo ni kipa, mabeki wawili wa pembeni na kati, kiungo na ushambuliaji, ambalo ndio eneo la kwanza walilopania kulirekebisha kwa ajili au katika usajili wa wachezaji wenye uwezo na uzoefu mkubwa katika soka. Ameongeza kuwa pia upo uwezekano mkubwa wa timu hiyo kuwatema baadhi ya wachezaji wake 6 wa kigeni na kubaki na 4 katika msimu ujao wa ligi kwa ajili ya kuachia nafasi kuwasajili wachezaji wengine. Kocha tayari amependekeza usajili wa wachezaji 8 katika kukiimarisha kikosi chetu ambacho msimu ujao kitashiriki mashindano kimataifa. Kati ya wachezaji hao watakaosajiliwa yupo kipa, kiungo, washambuliaji, beki wa kati na wapembeni wawili. Tayari tumemsajili mmoja ambaye ni Jumaa Shaaban, hivyo bado mwingine mmoja. Wachezaji hao wote wamependekezwa na kocha Nabi. Kati ya hao ambao wamependekezwa na kocha Nabi wapo wa kigeni na wazao ambao amewaona katika michezo ya ligi na kombe la FA. Hivyo kama uongozi tumepanga kuwasajili wachezaji wote waliokuwa katika mipango, ikiwemo kuvunja mikataba kwa wale waliokuwa nao katika klabu zao au katika klabu ambazo wanazitumikia kwa sasa. Young Africa wako tayari kuvunja mikataba kwa ajili ya kuwachukua waje katika kikosi cha Yanga. Hiyo ni baadhi ya tetesi au baadhi ya taarifa ambazo nimeweza kujuza na bosi mkubwa kutoka katika klabu hiyo ya Yanga kuhusiana na usajili wa wachezaji, ambapo Nasreddine Nabi ameangalia madhaifu yako wapi na anataka kurekebisha nini katika upande wa beki wa kati na pembeni wakiwa ni wawili, lakini pia katika langoni pale nikiwa namaanisha kipa, lakini kiungo na washambuliaji ambao wanashambulia mipira kwa ajili ya kufanya kikosi hicho kupata matokeo mazuri katika michezo ambao wataweza kucheza. Lakini mbali na hapo, Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Yanga amezungumza na kusema hivi: usajili wetu tunaofanya kwa siri kubwa sana, hivyo muda ukifika mtaona mambo hadharani, akiwa na maana hataki kusema chochote kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatarajia kuwasajili katika msimu ujao wa ligi, lakini pia katika kushiriki michezo kimataifa. Hawako tayari kusema wakiwa na hofu kuhusiana na baadhi ya timu au baadhi ya viongozi kuwaibia wachezaji hao katika kutafutiana riziki au katika kutafuta wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri katika msimu ujao wa ligi, lakini pia katika michezo kimataifa kama ambavyo Young Africa wanatarajia kujiunga katika michezo hiyo baada ya Wekundu wa Msimbazi kujiunga, lakini kutolewa katika robo finali na Kaizer Chiefs, ambapo Kaizer Chiefs walifanikiwa kuwafunga Wekundu wa Msimbazi Simba bao 4-0 katika uwanja wa FNB, lakini walivyokuja kwa Mkapa, Wekundu wa Msimbazi Simba wakajitahidi kutoa bao 3-0 dhidi ya wachezaji hao. Lakini Nasreddine Nabi, kutokana na hichi ambacho kilitokea kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, wapo tayari kuandaa kikosi ambacho ni imara, ambacho kitawasaidia Young Africa katika michezo kimataifa na kurudi na ubingwa kwa Tanzania au kuwakilisha Tanzania kwa ujumla, kutokana na hichi ambacho wanaendelea kukifanya kwa kunoa au kwa kusajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kusaidia timu ya Yanga katika michezo kimataifa, lakini katika michezo ya ligi ambayo itapigwa hapa hapa nchini Tanzania. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya Yanga na ambacho wanatarajia kukifanya katika msimu ujao wa ligi. Mimi nitasoma muda wote wakati wote, lakini nianze kukushukuru wewe ambaye umekwisha Kusubscribe Extra Online TV na niendelee kukuambia wewe ni mwanafamilia wa Extra Online TV, mambo mazuri yanakuja, naendelea kurahani Extra Online TV. Lakini kama bado hujafanya hivyo, ni kuombe kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujasubscribe, kufanya hivyo na kubonyeza alama ya kengele ili kuzipata zile ambazo tunazipata wanafamilia wa Extra Online TV. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Niandikie maoni yako na ushauri wako, tunaweza kujuzana huko kwa kunifollow na kunitafutia habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kwaheri.